Chadema wakifanya masiara na kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea kwenye chama cha Chadema, kwa sababu tayari kumeshaingia uchafuzi ambao kwa chama na CCM kwa ujumla na vyama pinzani vinaweza vikaliona kwamba ni jambo la ajabu sana, kwa sababu tayari kumeingia mwingiliano kati ya hoja tofauti ambazo zimekuwa zikikinzana na mwenyekiti Freeman Mbowe, lakini pia na hata viongozi kama Lissu tayari wameingia katika changamoto ambayo kama endapo Chadema haitokuwa na usije za kuweza kuhakikisha kwamba amani kwanza inaanza kutawala wao kwa wao, basi Lissu anaweza akafukuzwa katika chama cha Chadema, kwa sababu kama panatokea changamoto au kutokuelewana, basi ni vitu ambavyo vinabidi wao kama wao ilibidi kwanza wapambanie sana wananchi wasiweze kujua, kwa sababu mpaka taarifa tumeweza kuinasa kwamba tayari Chadema katika chama chao hakuko shwari, yani tayari wameshaanza kupinzana, na yote kwa yote ni kwa sababu tu uchaguzi unakaribia, na kama unavyojua masuala ya ulafi madaraka na kama unavyoelewa swala zima la pesa ama swala zima la noti, basi linapokaribiaga lazima tu changamoto zianze kufikia, na huku tayari chama Chadema washaanza kupinzana na tayari wameshaingia katika mwingiliano, na kila mmoja anataka kuangalia kwamba je, itakuwaje? Lissu ataendelea kubakia kwenye chama Chadema ama la, itakuwaje? Na kila mmoja yuko makini sana kuweza kufuatilia kwamba ishu inayoendelea kati ya Tundu Lissu lakini pia na mwenyekiti wa chama Chadema Freeman Mbowe mwenyewe. Lakini pia watu wanatamani sana kuweza kuwaoji na kuweza kuwapata viongozi kama kina Godbless Lema, lakini pia kina John Heche na baadhi ya viongozi ambao pia wameshikilia ilani ya chama cha Chadema. Ila cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi zidi kwa kwanza kupata full update zetu za Hatuboi Media and this is how we do.